Na moja. Tusonge mbele ambapo kijiji cha Kakoneni eneo la Malindi kilicho na zaidi ya wenyeji 3000 kinashuhudia visa vingi vya maambukizi ya malaria. Inasemekana idadi kubwa ya wakazi wa eneo hilo hawalali ndani ya neti ili kujizuia kuumwa na mbu. Ripoti kutoka kwa hospitali eneo hilo zinaashiria watoto ndio wanaoathiriwa mno. Kijiji hicho kimezingirwa na majani mengi na kiko karibu na mto Sabaki, maeneo ambayo ni mazingira mazuri ya kuzaana kwa mbu. Kijiji cha Kakoneni kilibuniwa mwaka 2018 na watu waliofurushwa makwao na mafuriko.
Changamoto nyingi sana watu unazipata katika hii malaria, maanake imezidi sana. Kuna hasa watoto huwa wanapitia sana katika malaria, wanakohoa, mwili moto, yani hata mambo mengi sana katika malaria. Hata tukiwapeleka kule tunaambikana tulale ndani ya neti. Sasa kulala ndani ya neti ni uwe uko nayo hiyo neti, na kama hauna tunaishi hivyo hivyo.
Hii kijiji yote ilikuwa haina neti, lakini kwa leo tunasema tunawapatia shukurani kubwa jinsi yenye ambavyo mmetuletea neti. Tulitoka kule tulikuwa hatuna, kwa sababu vitu zetu zilikuwa zote zimeenda na maji. Najua venye mmeleta hizi neti ni chanzo tutapata mambo makubwa.
Malaria hii haswa ni vile tunakaa karibu na msitu. Wageni tuliondolewa na maji sehemu hiyo ya ng'ambo, tukaja huku na kung'ang'ana kwetu tukajenga, lakini sasa hii msitu ndio una mazingira ya umbu, ndio tunapata sana malaria.
Kuna kesi nyingi sana za malaria upande huu kwa walioathiriwa na mafuriko upande ule, na walipotoka upande ule walipoteza vitu vingi sana kwa manyumba zao, household zao. Walipokuja upande huu hawakuwa na chochote, hawana mosquito nets, na ni wengi watu kama vijiji vingi kama watu 3000 hivi, takriban 3000 wameathiriwa. Kando na ugonjwa wa corona, malaria iko juu sana sehemu hii, na dispensary ilituomba kama tutaweza sisi wenyewe tufike upande huu tuje tuone vile tunavyoweza kuwasaidia.
Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Ituti, kaunti ndogo ya Butere, baada ya wanakijiji wenye hamaki kuvamia boma la naibu wa chifu wa eneo